Kuliko uondoke uende kwa mama yake kijana, wewe unaondoka unaenda kwenu. Na ukifika kule, wewe mwenyewe ndio umeondoka, hajakufukuza. Ukifika kule unakaa unasema mimi sirudi mpaka niite. Sasa utakutana na kichaa, hakuiti wala hakufuati. Unahesabu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hajakufuata. Unaanza sasa kupata wasiwasi, nimeachwa au? Unaanza sasa kutuma mama, dada yako, kakako, hebu pigeni simu Hatibu, ananihitaji kweli. Wanamuita kikao Hatibu. Hatibu sasa anajiuliza, mimi naitwa kikao cha nini jamani? Anaambia jamani, leo sina muda, nitamuona kesho. Miezi 9 imetimia, bado uko kwenu. Unataka ufanywe nini? Ufuatwe. Hivi wewe uliambiwa na nani kwanza uondoke? Mimi alinipa akili bibi mmoja. Huwa tunaongea sana na mabibi ili tupate zile fikra za zamani. Anasema wewe ukikosewa na mume wako, hata mama yake usimwambie. Wewe beba kabegi kako, kwao ni masiwani, safari masiwani. Ukifika unakaa, mwanangu vipi leo? Ah, safi mama. Mbona upo huku na kwako ni labda barabara ya 7? Mama, nimekuja kupumzika. Na tenge lako.
Hapo eh.
Safari umevaa tenge tayari unaendelea na maisha. Yeye anajua hii sio kawaida. Wewe huwezi kutoka kwako mjini uje kwangu kupumzika. Na kwenu ni Korogwe, kwani usiende kwenu? Atachukua simu, atampigia mwanae. We vipi huko? Safi. Mbona huyu yuko hapa? Nani huyu? Mke wako. Ah, mwache tu bwana mama. Kuna nini? Sasa yeye mwache yeye ndo aseme. Ah, unajua huyu bwana kanikufumania huku. Ah. Sasa yeye na mwanae watapangana huku. We kimya. Kwani huyu kakufanya nini mama? Mbona yeye kaniambia hivi? Ah, kama mama mimi sijakwambia kosa lolote. Kama yeye kaona kuna kosa basi.
Mm.
Unacheza nao kisaikolojia sasa. Unajifanya wewe huna neno.
Mm.
Mwanae akikupigia, unaipokea simu, unaweka sufuria juu, unapiga na kijiko. Chan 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 chan, anakata. Au unapokea unampa mwanae. Anaongeleshwa vitu visivyofaa mpaka anakata.
Ongea na baba.
Aba, pale, mpaka aje. Au unampata mtu huko nje anaongelea, au mbuzi analia unamwekea ile simu. Me, mpaka aje. Akija sasa ndo unamwambia umekuja, haya ongea na mamako hapo. Mimi sina cha kuongea. Kama uko tayari tuondoke nyumbani, lakini na masharti yangu. Ndio yale masharti sasa unayasema mbele ya mamake. Huyu mama huyu akirudia, siji hapa, mimi naenda kwetu.